Kazi. Unaweza ukaisema tu afu ikawa sio habari inayohitajika kwa ajili ya jamii. Nichukue fursa hii kuwakaribisha wageni wetu ambao ni makamanda kutoka ubalozi wa China wakiongozwa na kanali kutoka kikosi chetu cha Navy katika jeshi letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jeshi la Wananchi, viongozi wetu kutoka Wizara ya Afya, viongozi wetu kutoka Mamlaka ya Bandari, mganga wetu mkuu akiambatana na madmo wa hospitali zetu zote za mkoa wa Dar es Salaam. Wassalamu alaikum, habari za asubuhi. Ni faraja yangu kubwa na ni heshima yangu kwa Mungu wangu na kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kazi nzuri ya mahusiano ambayo imejengwa baina ya taifa langu la Tanzania na taifa la China. Itakumbukwa mwaka huu wakati tunafanya zoezi letu la upimaji wa afya, tulipata nafasi na bahati ya kutembelewa na aliyekuwa balozi wa Tanzania kutoka nchi ya China, Dr. Lu, ambaye alifika kwenye viwanja vyetu vya Mnazi Mmoja na akajionea namna ambavyo tunaendesha kampeni ya upimaji wa afya na matibabu bure kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kitendo cha yeye kufika pale na kuona, alizidi kuhamasika zaidi na kutoa ahadi yake kama ahadi ya serikali ya China kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam kwamba wataendelea kushirikiana na sisi katika mazoezi yetu ya upimaji wa afya na hasa matibabu kwa wananchi wanyonge ambao hawawezi kumudu gharama kubwa ambazo zinatokana na magonjwa mbalimbali, aidha ya kuambukizwa au yale ambayo sio ya kuambukizwa. Ahadi ile aliitoa, najua na nyinyi waandishi wa habari mliipata na mkawajulisha wananchi. Hasa nao furaha leo kuwatangazia ya kwamba serikali ya China kupitia jeshi lake la Navy wamekuja kutekeleza na kutimiza ahadi iliyotolewa na aliyekuwa balozi wa Tanzania, balozi wa China nchini Tanzania. Ahadi hiyo tunategemea kuanza kuitekeleza tarehe 19 mpaka tarehe 25 ya mwezi huu, ambapo meli ya jeshi la Jamhuri ya China itakapowasili katika bandari yetu ya Dar es Salaam ikiwa na watumishi, wataalamu na madaktari wasiopungua 381 yenye uwezo wa kufanya operesheni kubwa na operesheni ndogo na kutibu wananchi wasiopungua 600 kwa siku, na watafanya kwa siku 7. Kwa ni habari njema kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, na ni habari njema zaidi kwa wananchi waliomchagua na kumwamini Rais Magufuli ya kwamba bado mahusiano yake na uimara alionao wa kujenga katika diplomasia unaendelea kuleta matunda kwa wananchi wake wa mkoa wa Dar es Salaam. Sisi kama watumishi na wasaidizi wake tumeipokea habari hii kwa furaha kubwa, na ndio maana hapa tulipo tuko wote tumekamilika. Na kwa sababu jeshi la Jamhuri ya China lina mahusiano mazuri na jeshi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jeshi la wananchi, ndio maana tunamuona kanali hapa ndio ambaye tutakuwa pamoja naye katika movement zetu zote hizi. Huduma hizi zinazokwenda kutolewa katika meli yetu au meli ya wageni wetu ni huduma kwa wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Maana yake awe ni tajiri, awe ni maskini, awe ni mtoto, awe ni mtu mzima, wote tunawaalika kuanzia tarehe 20, kwa sababu meli inaingia tarehe 19. Kuanzia tarehe 20 asubuhi, na tutawatangazia utaratibu wa kuingia, kwa sababu yatafanyika matibabu haya bandarini ndani ya meli. Na nyewe waandishi wa habari mtaenda kuiona, ni meli kubwa kuliko meli zote ambazo zishawahi kuja hapa kwa ajili ya matibabu Tanzania. Kwa ni meli ya aina yake, na kwa idadi tu ya wataalamu niliosema 381 inaonyesha ukubwa jinsi ilivyo, na ina vifaa vyote. Maana kama ni operation, hata kama ni kansa ya utumbo, unatakiwa utumbo ukatwe, maana yake wataukatia ndani ya meli. Magonjwa mengi ambayo yapo ni yale yale ambayo tulikuwa tunahangaika nayo kipindi kile, hata mambo ya kucheki figo, mambo ya kucheki saratani, mambo ya kucheki moyo, mambo ya kila aina ya magonjwa yale ya kupima. Watakupima na wakibaini ya kwamba unahitaji kufanyiwa upasuaji, watafanya operation ndogo na operation kubwa, Na kwa wale watakaoonekana wanahitaji kupewa madawa basi watapatiwa na dawa. Jambo la pili watakao kuja kulifanya hawa ndugu zetu ni kwamba kwa sababu mkoa wetu huu ni mkubwa na una hospitali nyingi, tuna changamoto ya vifaa. Tuna CT scan ambazo zimeanza kupata matatizo, zingine kuna ultrasound zina shida, kuna x-ray zina matatizo. Kwa hiyo watakuja pia na spare part kuhakikisha kwamba vifaa vyetu ambavyo vina matatizo vitafanyiwa ukarabati ili viweze kurejea kwenye hali yake ya kuendelea kuwahudumia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Jambo la tatu litakalofanyika, madaktari hawa kutoka Jeshi la Jamhuri ya China wataungana na madaktari wetu wa mkoa wa Dar es Salaam katika swala la matibabu na kubadilishana uzoefu. Utaalamu ambao wanao pia watautransfer kwa wataalamu wetu hapa, na wao nao watapata nafasi ya kujifunza namna gani ya kufanya huduma mbalimbali kutokana na expert ambayo itakuwepo kwa hawa madaktari wetu wanaokuja kutoka Jeshi la Jamhuri ya ndugu zetu wa China. Lakini kama vile haitoshi, tutakuwa na siku nyingine maalum ya kubadilishana utamaduni, ya kuonyesha sisi wana Dar es Salaam tukoje, Watanzania tukoje, na watatuonyesha Wachina wakoje. Manake itakuwa ni siku ya furaha pamoja ya kuona chakula chetu cha Tanzania, ya kuona mavazi yetu ya Tanzania, hata mziki wetu wa Kitanzania. Na wakati huo itakuwa ni furaha kwa ndugu zetu wa China ya kuona pia wao wanakulaje, wanavaa vipi, na mwisho wa siku wanacheza vipi. Na zaidi ya yote tutakuwa na vituo viwili ambavyo tumevichagua vya serikali vya watoto yatima, kimoja kikiwa ni watoto yatima ambao pia ni walemavu, ambapo pia ndugu zetu hao watapata nafasi ya kwenda kuwatembelea, na wakati huo huo watapata kujionea namna gani serikali inajishughulisha na makundi haya muhimu katika taifa letu. Kwa haya machache, ni napenda kuwasihi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, nikiambatanisha na kwamba tunao wagonjwa ambao walitakiwa kufanyiwa operation ambao kutokana na ufinyu wa nafasi kwenye hospitali yangu ya Amana, ya Mwananyamala au ya Temeke, wakalazimika kupangiwa tarehe za mbali. Sasa daktari wangu wa mkoa atafanya jukumu la kuangalia hizo operation na wote kuwaita waje wahudumiwe kwa wakati wa juma hili ambao tunategemea kufanya matibabu bure tena kwa mara nyingine katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kama wewe ulishawahi kupangiwa tarehe yako ya mbali, kaa karibu na simu yako, na utaratibu wetu katika mkoa wetu umeadvance, watakupigia simu madaktari kukuambia tarehe yako ni tarehe fulani na utakuja kupata huduma. Kwa hayo yote yatafanyika, na kwa mara nyingine tena mwaka huu tumefanya huduma ya utoaji wa afya bure mara mbili, kwa sababu tulikuwa tumeshaanza kuwa na utaratibu wa mara moja, lakini ndugu zetu wa China wakasema ahadi yao wanataka kuitimiza mwaka huu, na sisi tumeona hatuna sababu ya kuchelewa. Kwa hiyo ninawatangazia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, watu wote katika pande zote, njooni mpate huduma kuanzia tarehe 20. Huduma hii itakuwa ni bure, utapata dawa, utapata kipimo, na hata utakapohitajika kufanyiwa operation utafanyiwa operation. Kwa wale ambao watakaohudumiwa kwa maana ya kufanyiwa operation na ukaonekana ulikuwa na tatizo kubwa, maana yake madaktari wetu, kwa sababu watakuwa ni sehemu ya timu ya madaktari wa Jeshi la Jamhuri ya China, wataendelea kukuhudumia katika hospitali zetu za mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha mpaka unarecover na kurejea nyumbani kwako. Sasa hii ni zawadi kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, na hii ni zawadi kwa kweli kwa kumchagua Rais Magufuli. Msingemchagua Magufuli, mimi nisingekuwepo hapa. Kwa hiyo mtaendelea kula zawadi tu mkiendelea kumchagua Rais Magufuli katika utumishi wake wote atakaoendelea kufanya pale atakapowaomba kura 2020, 2025 kama akiamua kuendelea, kama katiba itamruhusu. Asanteni.